Kila siku tuwatuharibia watoto wetu, tushachoka. Hii ni TBC, nafikiri mpaka Magufuli aisikia. Kama UNGUJA tunaelewa binamu, sijui ujomba, sijui ushangazi.
Hili jambo limenigusa katika hali ambayo inaniuma na maumivu kama mimi ni mzazi.
Hisia za kukerwa na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto visiwani hapa. Makali yameongezeka baada ya mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 13 kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia hivi karibuni. Abdallah Sheria ni baba mzazi wa mtoto huyo aliyefanyiwa udhalilishaji.
Kwa sababu kuna mtoto mwingine anaweza akafanywa kitu kibaya, pale pale anaweza akaenda akasema, baba nimefanywa kitu kibaya. Lakini kuna mwingine atakuwa na hofu. Ana hofu kusema vile, labda anawezekana akaambiwa kwa nini hivi na hapana. Kwa hivyo wengine wanakuwa wanasema, wengine wanakuwa hawasemi. Sasa huyu yeye nadhani aliogopa hiyo kusema. Kwa hivyo mimi ndo nikagundua hilo, baadaye ndo akaweza kulisema hilo swala kwa kweli. Ndo nikafuata vyombo vya sheria vinasemaje, ama hospitali madaktari wanasemaje, ndo tumefikia hapo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nasiri amesema upelelezi unakaribia kukamilika na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Mtuhumiwa huyu Hassan Abu Talib Kiringo bado tumemshikilia kwa hatua za upelelezi, na kwa sababu muda wa kumshikilia ulikuwa umeisha, tumeenda mahakamani, tumeomba extension ili tupate kama siku 3 hivi za kupeleleza, na baadaye tumeshawasiliana DPP, tutampeleka mahakamani.
Chama cha Wanasheria Wanawake ZANZIBAR ZAFELA pamoja na mwanaharakati wa taasisi za Kiislamu zinazopinga udhalilishaji wa watoto Amina Ramadhani wamesema watafuatilia hatua kwa hatua ili kuhakikisha haki ya mtoto huyo inapatikana.
Kuanzia hatua kama sasa hivi ya kituoni inabidi tuifuatilie na kuaje, tukifikia katika hatua ya mahakamani ni moja kwa moja nayo tunaifuatilia. Kuna kutiwa hatiani ama kutotiwa hatiani. Kwa hiyo ikiwa sisi tutaridhika na ule mwenendo wa kesi sawa, lakini kwamba ikiwa pia hatujaridhika basi tunakuwa tuna washauri upande ule kwamba wakate rufaa pia.
Kufurahisha na kinachotupa mwamko, wiki iliyokwisha tulionana na naibu DPP, katuwekea mlango wazi na akatuambia kwamba popote penye ubabaishaji basi tumuone, yuko tayari kutusaidia.
Chama cha Mapinduzi visiwani ZANZIBAR kimeonyesha masikitiko yake juu ya kadhia hiyo na kutoa tamko.
Lakini kwa kupitia sheria hii ambayo imepitishwa juzi na inamsubiri Mheshimiwa Rais tu aweke saini, niwaambie kiama chao kimefika. Kiama cha watu hao kimefika. Sisi kama chama ambao tunaongoza serikali hii kwa mujibu wa katiba, ambao tunatekeleza ilani iliyopo sasa hivi na kwamba tunakataa maovu yao, niwahakikishie ndugu waandishi wa habari, hayo yatachukuliwa hatua na hatua zake mtaziona.
Jeshi la polisi limewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kuwafichua wale wote wanaofanya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto ili kukomesha vitendo hivyo. Rukia Mputila, TBC, ZANZIBAR.